Salia hapo nikinukuu moja kati ya kauli yako nasema Zaid ni moja kati ya watu ambao unawakubali sana, lakini Zaidi pia anasema miongoni mwa watu ambao nawaheshimu kwa ideas na kuandika ni P. P unaambiwa we mpe topic tu, ukimpa dakika nyingi ni 30 amesha kucholea verse imekamilika, na ukimuongezea tu dakika za hapo ni ngoma nzima verse tatu imekamilika. Tutarejea kwenye hilo, lakini Grayson Gideon, moja kati ya producers wa vipindi wakubwa sana East Africa, nadhani unamfahamu, naye anakuappreciate kwenye kitu hicho kwamba P Mawenge bwana ni moja kati ya watu ambao kwenye uandishi ni moto wa kuotea mbali. Kwenye peji yako nadhani kuna kitu umekipin kabisa cha mkongwe Prof Jeezy, Professor J anasema ukitaja storytellers ukimwacha P the MC kwa rap bongo yetu saizi wewe unakuwa hujui storytelling. Lakini bado watu wengine kibao wamekuwa wakizungumza uwezo wako, wanamtambua P kama ni game changer. Of course ngoma nyingi ambazo zilikuja kubadilisha upepo wa rap na ikapendwa na watu tofauti tofauti. Hapo sijamzungumzia customer care wa sasa, mengi yalishafanyika nyuma, lakini best storyteller ever ambaye aliwahi kuwepo, creative rapper, hiyo zaidi ameizungumza sana, lakini pia mtu mwenye haraka sana kwenye kutengeneza idea kwa kipindi hiki. Kitu gani kinampa nguvu hii? Ni siri ipi ambayo P yuko nayo, anabeba sifa zote hizi? Best rapper, mtu ambaye anatengeneza sana ideas, faster kwenye kuandika, lakini pia narratives yuko vizuri sana. Nini hizi imejengwa na nini hasa kwa P?
Nadhani ukiondoa tu kuwa umepewa hizo skills kwenye maumbile, yani pengine nilivyoumbwa nilipewa hiyo, lakini pia nijifunza kwenye usahihi zaidi. Ma three dimensional. Three dimensional maana yake urefu, upana na tunasema sijui upana, urefu, sijui na unini, sijui yani hiyo ndo wanaita three dimensional. Kwa hiyo mimi imefikia nipo kwenye engo ya three dimensional kwenye sanaa. Yaani mtu anaweza kusema tukiwaza rapper anaweza kutengeneza content vizuri, tutamwaza P Mawenge. Tukimwaza rapper Yes, tukimwaza rapper mwenye image isiyo na uchafu, isiyo na kashfa, isiyo na ubaya, tutamweka P Mawenge.
Engo yoyote ile.
Tukiwaza rapper mwenye audibility, anasikika vizuri anapo rap, anatamka maneno vizuri kwa usahihi, P Mawenge. Kwa maana yake nipo kwenye hiyo three dimensional angle. Yeah.
Unajisikiaje lakini kubeba sifa kama hizi? Na ukiangalia ukimtaja Professor J sio mtu mdogo, zaidi mwenyewe huwezi kumchukulia poa kwenye rap na watu wengi ambao wanakuwa wakiappreciate. By the way, Baisa Babylon Bees yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanamuappreciate pia. Unajisikiaje kupokea hizi compliment?
Kwanza zimekuja kwa mtu sahihi. Yaani uwaga zinishtui ila zinazidi kuniimpress.
Na wala hujaziomba.
Iye sijaziomba, zinakuja zenyewe. Mimi nishawahi kwenda kwenye radio fulani nahojiwa, yule presenter akaniambia Mr Blue, nilimuuliza kwa nini ufikirii kuwa na label yako kwa sababu umekaa muda mrefu kwenye industry. Blue akamwambia mimi hata kama nita establish label yangu ya muziki, msanii pekee nitakayemsign ni P Mawenge. Ushaelewa?
Kwamba ni kwa namna gani anamuappreciate pia.
Yes, maana yake ameona vingi ndani ya P Mawenge, pengine ambavyo anaona kama wengine hamjaviona au mnajifanya mvioni, zishaelewa ehe. Kwa hiyo huwa naposikia vitu kama hivyo naona kabisa vinakuja wakati sahihi na kwa mtu sahihi, kwa sababu I deserve them. Sina haja ya kuprove kwa watu sana, ila tu watu wanaona ambacho mimi nakifanya. Yes.
Sawa sawa. Leo ni siku ya taarifa na maarifa kibao kutoka kwa P. Moja kati ya swali ambalo najua umetujibu nyuma, siri iliyoko nyuma ya ubunifu wako na mambo kadha kadha. Naomba nisome project baadhi hapa nikutajie ambazo zimeonyesha ubunifu wa kiwango cha juu sana ambao nadhani huenda hatukuwahi kuimagine kabisa. Tuna simu na matukio, project ambayo imekamilika kabisa. Mtu ambaye ameisikiliza hii project anaweza akaelewa, mtu anaweza akachambua mpaka emoji ambazo ulikuwa unaziona fresh tu kwenye simu, mtu akaishi nazo. Tuna customer care, hii ndo siwezi kuizungumzia kabisa, hakuna mtu ambaye haifahamu, labda kama amejifanya kama tunavyosema amejifanya hajaona. Ehe, lakini nataka tubase kidogo hapa kwenye project yako ya kwanza ile, unasema ilikuwa ni mwingi wa habari. Kulikuwa na Fadhili featuring Remmy Ongala, Pesa Sabuni ya Roho, ulimshirikisha Bwana Maulo, lakini kuna Wanangu Marijani Rajab. Bonge moja la creativity, kuichukua old school into new school. Ukigusia kidogo hizi za juu ambazo ni za saizi ni muhimu pia, simu na matukio pamoja na customer care, lakini natamani sana tujikite kwenye hizi. Uliweza vipi kuchukua zile ngoma za kitambo afu ukadondosha midundo pale juu alafu na rap moja matata kabisa? Kwa mfano mimi nisikudanganya, hizi tatu ni pendwa sana kwangu. Fadhili, Fadhili yani Nilishangaza namna ulivyo switch alafu ukaja ukadondoka nayo fresh. How was it, bro?
Kwanza nilikutana na watu sahihi. Pale pale. Pala ni mtu mbaya sana kwenye sampling. Watu wengi wanafahamu huyo. Kwa hiyo nilijiona nimedondokea kwa watu sahihi zaidi. Alafu kwa sababu pia aliona image ya sanaa yangu inaelekea kwenye content zinazohusiana sana na ujamii au mafunzo ama knowledge kwa namna kubwa. Pala akaona kuna haja ya kumlinki huyu jamaa na sample zangu za hawa wazee wetu ambao pia walikuwa wanatoa mafunzo kwa namna kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata hiyo miziki ukifuatilia ni miziki ambayo ilikuwa ina maana ya kujenga elimu. Ushaona bwana. Kwa hiyo Pala akawa ananikatia ile miziki na kunipa hiyo kama homework. Pia wewe una skills kubwa za uandishi.
Bwana kupa ngoma kasikilize.
Bwana nimekukatia Fadhili ya Remmy Ongala. Kama unavyojua Fadhili Remmy aliongelea wale watu ambao unaweza ukawa unawasaidia lakini baadaye wao, yes, kwa hiyo wao wanakuchukulia wewe kama mtumwa kwamba wewe una wajibu wa kutuhudumia. Ushaelewa? Ambao sasa hivi pia tunaona hata mitaani vijana wengi wamekuwa wale, oya brother, tunafanyaje sasa? Leo unaweza ukamsaidia, ukikaa kesho akikuona tena brother tunafanyaje? Kwa hiyo unamuona wewe unahisi mimi ni wajibu wangu kukuhudumia, sababu wewe ulikuwa ni wajibu wa mzee wako. Kama yupo au amekuacha, maana yake umekuwa wajibu wako wewe mwenyewe. Kwa namna tafuta namna nzuri ya kujihudumia kuliko kila mtu umfanye na wajibu wa kuhudumia. Sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vina make sense kwenye jamii. So Pala hivyo ni link na vitu kama hivyo. Ilikuwa rahisi sana kumi kuinterfere. Ilikuwa easy sana kuinterfere kwa sababu tayari skills zangu zinaendana na ambacho ananipa. Bwana, hiyo inaitwa Wanangu. Marijani aliongelea kuhusu wanae. Mcheza na hiyo engo kwenye rap. Ni sawa tu na ambavyo ni
Hivi ngoja kwanza, kipindi hicho kabinti tulikuwa tayari tushampata.
No, bado sana. Bado kwa sababu hapo tunaongelea miaka 2011, 12, ushaelewa, mpaka 13 ndo albamu inatoka.
Mbona ilichorwa kama ni mtu mwenye experience na uzazi kabisa mzee.
Ushaelewa. Kwa hiyo can you imagine nilikuwa ni mtu mpya kwenye industry, nilikuwa ni mdogo wakati huo hata kiumri, lakini nilikuwa na skills kubwa pengine kuliko wasanii waliokuwa wakubwa kwangu. Kwa sababu hata baadhi ya wasanii walikuwa wananiambia hivyo, wananiambia unajua una skills kubwa pengine kuliko wasanii wengi ambao ni wakubwa kiumri kuliko wewe. Sio, ushaelewa. Na hiyo mentality ndio imefanya na keep kwenye game kwa muda mrefu. Mimi toka naanza hii game sijawahi kuwa kwenye management, sijawahi kuwa na backup ya mtu yoyote ananiambia wewe P, fanya game yako, mimi ndo nitakuwa na kupush kwenye mambo yako ya sana. Kila kitu I'm doing for myself.
Bro, na hizi unaweza kuwa unatuvua wengi sana miwani ambao hujawahi kuwa kwenye management.
No way.
Tamaduni was not a management.
No, no, no. Tamaduni haikuwa, of course ni record label na ni record label ambayo haikuwa management.
Wasn't a recording label.
Ushaelewa? Sio kuwa ina mtu anayefund, sio kuwa ina mtu anayesimamia kazi za watu. Hapana, kila mtu ni independent, kwa sababu Tamaduni Music tulikuwa tunaita independent label. Ni label inayojitegemea, kwa hiyo wasanii wake wanajitegemea. Ushaelewa? So hiyo ina maana kuwa mimi sijawahi kuwa chini ya mtu yeyote au chini ya kundi lolote ambalo linasimamia kazi zangu ama linaniongoza kwa kuwekeza kwenye kazi zangu. Kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Kitu ambacho kuna watu wangekuwa wanafanya wenyewe sasa hivi msingekuwa mnawasikia wenyewe industry kabisa. Yani huo ni ukweli na uwazi. Ni kwamba tu kuna jamaa pale anasema bwana, mimi nitakupush hivyo hivyo tutajua. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimesimamia sehemu ambayo ni ngumu lakini nimeiweza.
Hongera sana kwa sababu kama unavyosema umeiweza katika mazingira ambayo ni magumu sana. Tugusie kidogo Simu na Matukio, maana nadhani ni project kubwa ya mwisho kwa upande wako ambao umeifanya as EP, moja kati ya project ambayo binafsi naweza nikakupongeza sana, na tutahitaji miaka mingine kadhaa kupata ubunifu wa namna ile. Watu watawaza, watafanya vyovyote wawezavyo, lakini nadhani tunamhitaji Pite naje aipindue hii Simu na Matukio. Uliwaza nini bro?
Kwanza niwaambie watu kwa Simu na Matukio ina muendelezo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua nimeishia pale nilipoishia. Lakini baadaye nikawa napewa mawazo na watu kwamba oya bwana, kwenye simu pia kuna kuwaga na mambo haya, bwana kuna kuwa na matukio ya hivi. Kumbe kuna vingi bado sijavigusa. Na watu wananishauri, wananiambia mwana, naomba na hivyo viongelee. Yani umetuonesha unaweza kutuongelea hivi vitu. Kwa hiyo tunaomba umalizie.
So, tuna project nyingine inakuja.
Yes, nataka nitoe kama volume 2 ya Simu na Matukio. Kwa hiyo watu wajiandae, inaandaliwa na itakapofika wakati nitawaambia sasa imetoka. Sio kwa itafuata baada hiyo, inaweza kafanya project zingine, albums, EPs, mixtapes na vitu kama hivyo. Lakini inakuja version nyingine ya Simu na Matukio. Kwa watu wajiandae kisaikolojia.
Yeah.
Anko Harmorapa atapona huko kweli?
Mwanangu tushamalizana kule. By the way, Harmorapa ni mmoja ya watu ambao nimewahi kuwafahamu kwa ukaribu zaidi.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ulikuwa huru pia.
Nilikuwa na uhuru wa kumuongelea kwa namna anayotaka kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nao karibu, tume interact. Yani ilikuwa bado kidogo tu mimi na Harmorapa tuishi kwenye nyumba ya pamoja. Ilikuwa bado kidogo tu, ni vile tu sehemu ambapo mimi nilikuwa nimwambia na hapa unaweza ukaja ukakaa. Alipofika pale akakuta bahati mbaya yule mwenye nyumba alikuwa tayari ameshaongea na mtu mwingine. Kwa sababu alikuwa ananiambia wapi niangalizie sehemu ambayo unaweza. Wakati huo mimi nilikuwa siko Kiwalani, nilienda apart from Kiwalani kwa sababu ndo nilikuwa naanza familia. Huwezi kuwa na familia nyumbani, si unashaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na familia mbali kidogo na nyumbani. Then baada ya majukumu ya kazi kuweka apart, ndio ilinipa nafasi ya mimi tena kuwa Kiwalani. Kwa sababu wife alipata kazi za kiserikali mbali kidogo na Dar es Salaam. Yes, familia yangu pia ilihama kikazi na kimakazi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo nyumba ikabaki kama lonely, ushaelewa. Kwa kila mtu was like, oya, nyumba hapo, nyumba hapo. Ikawa ina na wajibu sasa wa ku deal na nyumba. Kama nilivyokuambia mimi nipo Kiwalani kwa sababu kuna nyumba yetu.
Tunaongea na Father House hapa.
Yeah, it's a family house, bahati nzuri sisi hatujakulia.
Sasa si iko chini yako sasa hivi?
Maana yangu ni kwamba hatujakulia maisha ya kupanga yeye. Kwa hiyo hata sisi pia hatu entertain kupangisha. Yani hata Maza pia ananiambiaga hutaki kupangisha. Wewe kaa mpaka uichoke mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba haujawahi kuishi na watu tofauti. Kwa hiyo isije ikakuletea shida pia kwenye. So about myself, kwa hiyo inafika time unatakiwa uishi Dar es Salaam na Dodoma. So familia iko nusu Dodoma nusu Dar. Kwa at least after some weeks unasema yeye nakuja Dom, ka spend at least 2 weeks, 3 weeks, then ukarudi zako Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa sehemu yangu ya maisha ya kawaida hiyo, yes.
Okay. Safi sana. Turudi sasa kwenye muziki wetu kwa ujumla. Huku tumemzungumzia sana P kama P. Let us touch into music world kwa upande wa Tanzania. Tuzungumzie muziki wetu kwa ujumla, lakini na bongo hip hop vile vile. Tunapiga hatua kiasi gani? Tuko wapi? Ukiangalia moja kati ya kitu ambacho kwa mfano nichukulie upande ambao upo sana kwenye bongo rap by the way na utamaduni wa hip hop. Wanasema kidogo zamani ilikuwa na nguvu kwa sababu ya yale makundi, hapa tuna tamaduni, huku sijui tuna weusi. Kabla hata ya weusi kulikuwepo na kina Nako Tunako ambao wameungana na River Camp, sasa hizi wamekuwa weusi. Sijui kuna kikosi cha Mizinga, BOB, Click kwa kina Naam na watu wengi. Kwamba hii ilikuwa inaipa nguvu sana rap ya bongo. Tofauti na saizi kila mtu kusimama as a solo artist. Maoni yako yapoje? Mziki wetu upoje kwa ujumla?
Mimi nadhani mziki wa makundi bado unahitajika sana. Sana kwa sababu unajenga unity, unajenga umoja na ushirikiano. Kwa hiyo hata mimi napoona makundi yanapotea, naanza kuona ubinafsi unaongezeka. Kwa sababu unakuta pia ndani ya makundi yenyewe yanapoharibika au yanapoisha, wale waliokuwa kundi wanakuwa wabinafsi to each other. Si ushaelewa? Unakuta fulani sasa hivi anahangaika peke yake, wala hamsaidii fulani aliyekuwa naye kwenye kundi lake, tunamuona anahangaika. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi natamani sana sanaa ya makundi irudi, kwa sababu ilikuwa inaongeza spirit ya ushirikiano na ingekuwa watu wanaongezeka kwenye hayo makundi. Mfano labda BOB ingekuwa pengine inaongeza wasanii wengine, Koskazi ingekuwa inaongeza wasanii wengine. Nitakutia konzi hujawahi kutiwa hata na baba yako. Umeona? BOB ingekuwa inaongeza members. Kikosi Kazi inaongeza members. Kikosi cha Mizinga inaongeza members. Maana yake tungekuwa tunaongeza hiyo jumuiya ya ushirikiano. Alafu pia kwenye categories zinazohusiana na makundi bado tungekuwa tuna hiyo nguvu. Ushaelewa kwamba tukiongelea bongo kimakundi ya rap tuna makundi haya na haya na haya. Kisa hivi hamna hiyo. Ushaelewa. Na ndio kitu ambacho mara nyingi mimi nawaambiaga Kikosi Kazi wenzangu. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu. Naambia Kikosi Kazi sasa hivi tuna nafasi kubwa.
Kutoka Sala nadhani eh?
Sala ndo ilikuwa no. Amani ndo ilikuwa release ya mwisho Amani. Ni anaambia Kikosi Kazi sasa hivi ndio time ambayo makundi yanatakiwa sana. Kwa sisi tukirudi kama kundi, maanake tunaleta ile spirit ya makundi tena upya. Alafu tunakuwa sehemu fulani nzuri kwa sababu tutaonekana sisi ndo tumerudisha hiyo image ya makundi kibongo bongo. Kwa hiyo nawaambiaga sana hilo kwa sababu naiona hiyo nafasi na naona inahitajika kwa kiasi gani. Yes. Yeah.
So we bado ni mtu ambaye unaamini kwenye ushirikiano wa makundi zaidi, unaweza ukatupa nguvu ya kufika mbali.
Kabisa kabisa, muhimu hiyo inahitajika sana.
Haya yanatija hata kwenye mziki mwingine wa kawaida hapa Bongo au ni kwenye upande wa rap peke yake?
Yanatija kama ambavyo nimesema, ni kwa kuwa makundi sio tu kwenye hip hop. Kuwa makundi manake ni kujenga image ya ushirikiano, ya umoja, ushaelewa bwana, ya mshikamano. Kwa hiyo manake spirit ya mshikamano inahitajika kwenye kila engo, sio tu kwenye rap, kwenye bolingo, kwenye singeli, kwenye taarabu, kwenye nini. Umoja, ushirikiano ni kitu cha msingi sana. Yeah.